Lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Lakini Roho mwenyewe, unganisha maiki hiyo. Zima hizo. Lakini Roho mwenyewe hutusaidia kutuombea. Sio sisi tunaomba, bali Roho aliye ndani mwetu ndiye anayetusaidia kuomba. Kwa hiyo kuna muhimu sana wa mtu wa Mungu, wewe ujazwe Roho Mtakatifu, uwe na uhakika kwamba ninaye Roho Mtakatifu, maana tuna udhaifu mkubwa. Nimekuambia hata wale wanaomba kama wewe, wanaimba nyimbo kama wewe, wamekusanyika kama wewe, lakini tunapofika mahali ambapo Roho anatusaidia tunaachaniana hapo sebuleni. Sema amen. Maana yake Biblia inasema kwamba Mungu ni wa wote wenye mwili. Haleluya. Lakini sikilize, hata ndugu zangu, kaka yangu, mama yangu, dada yangu, nisikilize, simuingizi masters. Simuingizi. Pale pana siri maalum kati ya watu wawili. Na wewe unapoingia kule masters kwa Roho Mtakatifu, pana siri ya watu wawili, wewe na Roho Mtakatifu. Ndio maana ukitoka unakuta unanena kwa lugha hori ya mashana la boguri ni bosai. Umepewa na nani? Nimepewa na Roho Mtakatifu. Nilipoingia huko ndani kwake, nimetoka na mambo haya. Haya hayafundishwi huko chuo cha Biblia wala chuo kikuu. Nimetoka ndiye amenipa hii lugha. Sema amen. Ndio maana baba yako anakushangaa. Mchungaji wako aliyekulea au padri au shehe anakushangaa. Haya malugha umeyapata wapi? Mwambie niliyapatia huko masters huko. Tumekutana na Roho Mtakatifu. Yeye ndiye amenipa hii lugha. Sema amen. Wote wakanena kwa lugha. Haleluya. Sasa hapo ndio watu wanakushangaa. Soma kitabu cha Matendo, hata usiposoma. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza. Anasema Roho Mtakatifu alipowashukia wale wanafunzi 120 pale gorofani pale Yerusalemu, anasema wote wakasikika wakinena lugha ambazo sio zao. Watu wakashangaa kwamba hawa si watu fulani, mbona wananena kwa lugha zingine, lugha za kwetu? Maana Roho Mtakatifu anaweza kukupa kunena Kijerumani wakati wewe sio Mjerumani. Sema amina. Akiwa na kusudi kwamba wewe uende ukawahubirie Wajerumani, unaweza ukapewa Kijerumani na ukimaliza ile kusudi la Mungu, Kijerumani kinaondoka kwako. Anaweza akakupa Kiingereza, uende ukahubiri Kiingereza. Ukishamaliza lile kusudi la Mungu, maana hicho Kiingereza kinatakiwa kibaki kwenye akili, lakini hicho Kiingereza kilikuwa kwenye moyo. Ukishamaliza kusudi la Mungu, Kiingereza kinaondoka. Ukija ukiambiwa what is this, unasema unasemaje? Wewe si ndio ulikuwa unanena kwa lugha ya Kiingereza? Haya, sema. Huwezi. Sema amen. Si ndivyo maandiko yanavyosema, mtu anayenena kwa lugha hata akili zake hazina nini? Matunda. Sema amen. Na unaweza kupewa kunena kwa Kiingereza, lakini akili zako hazina nini? Matunda. Ndio maana ukishamaliza hata na Roho Mtakatifu, akili ikitaka iseme kinini Kiingereza, unakuta inagoma, maana hujakaa kwenye shule ya Kiingereza bomba. Sema amen. Kila kitu ni kufundishwa.
Usoma, lakini naomba usome wa 14, umuhimu wa Roho Mtakatifu ndani ya mwamini. Warumi 8:14.
Warumi sura ya 8 na mstari wa 14, maandiko yanasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Kwa kuwa Roho Mtakatifu anatakiwa aongoze maisha yako, sio maisha yako yaongoze wewe, bali Roho Mtakatifu awe ni kiongozi anayeongoza maisha yako. Huo ndio umuhimu wa Roho Mtakatifu kwa mwamini. Huo ndio umuhimu wa Roho Mtakatifu kwa mwamini, kwa sababu hatujiongozi, bali tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Hatuhubiri kwa akili zetu, bali tunaongozwa na Roho Mtakatifu kuhubiri na kuweza kusema yale ambayo Roho Mtakatifu anayoyachukua kwa Yesu Kristo na kuyaleta kwangu, na mimi niyalete kwenu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo maana yetu ni nini? Maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba haijalishi mtu anasema Bwana asifiwe, haijalishi anasema nimeokoka. Maana maandiko yanasema hata shetani hujigeuza kuwa malaika wa nuru. Je, si ajabu na watumishi wake wakajigeuza kuwa malaika wa nuru? Kwa hiyo haijalishi unasema nini juu ya Biblia, maana hata shetani anaijua Biblia kuliko unavyofikiria. Lakini tunachotaka ni kwamba, je, Roho Mtakatifu anakutambua kama nani? Sema amen. Sema amen. Roho Mtakatifu. Juzi tukasema kwamba Roho Mtakatifu yeye ndiye anayetutia muhuri. Sasa inawezekana ukaigiza vyote, lakini usiweze kuigiza. Unajua, sikiliza, saini na muhuri ndio vitu vinavyotambulisha haraka sana kwamba huyu ni mwizi au huyu sio mwizi. Nakumbuka siku moja tuko benki, ikawa siku moja wakati natia saini, kumbe alichukua ile ile signatory wa kuchukua fedha, nikaiandika iko vile vile, lakini mkono ukateleza ukaenda hivi. Ilibidi aniite yule mkurugenzi wa pale. Tulikuwa tunatoa hela nyingi za ujenzi wa Makambako. Akaniambia njoo hapa. Tukaingia kule nini kule ndani. Akaniambia hebu andika saini yako hapa. Nikaandika kama ninavyoandika. Andika tena, nikaandika kama ninavyoandika. Akasema njoo hapa, hii saini ya kwako. Sasa ningesema sio ya kwangu, hela zisingetoka. Maana sio yako, kwa hiyo wewe ni mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kinachoweza kutambulisha wewe si mwizi ni saini na muhuri. Sasa hata kama utapiga piga chenga kwamba Yesu na mimi ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, hey, tunataka tuone muhuri, tunataka tuone muhuri, muhuri wa hiyo taasisi ya Yesu. Taasisi ya Yesu lazima iwe na muhuri. Sema amen. Ukiangalia kile kitabu cha Waefeso, hayo nafanya kuyarudia tu. Kile kitabu cha Waefeso anazungumza, anasema hivi, mstari wa sura ya kwanza mstari wa 13. Lakini hebu nenda Efeso 4:30. Soma Efeso 4:30. Lakini hiyo ndio kuambia andika nayo inaeleza kitu hicho hicho.
Waefeso sura ya 4 na mstari wa 30, maandiko yanasema, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Kwa hiyo hii taasisi ya Yesu ambayo ni mimi na wewe Inapofika ili iende mbele za Mungu itambulikane, Roho Mtakatifu ndiye anayetia muhuri. Roho Mtakatifu ndiye mratibu kwamba Mbwambo ni mali yako, nionyeshe muhuri, nimetia muhuri. Muhuri Roho Mtakatifu. Muulize mwenzio, una muhuri? Mwambie una muhuri. Mwambie wewe ni taasisi, taasisi ya Yesu.